Mtazamaji wa Wasafi Media, ni malalamiko ya wakazi wa mitaa miwili ya Fumagira Mashariki na Kaneno wilaya Nyamagana mkoani Mwanza ambao wamebomolewa nyumba zao kwa madai ya kuvamia eneo linalotajwa kuwa ni mali ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Maendeleo Bilia. Wakazi hao wamesema kuwa wanashangaa kuona mzee Maendeleo kuwachukua na kuwapeleka madalali wa mahakama kubomoa nyumba zao bila kupewa taarifa. Upande wake mzee Maendeleo Bilia amedai maeneo hayo ni mali yake na kwamba wananchi hao wanajenga nyumba hizo kimakosa.
Tulimuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Baada ya kumuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale walipokuja kuweka hizi hii X na majengo kuweka X, akasema kwamba ile eneo ile swala ameshachukulia hatua na ameshawaandikia barua, kwa maana kwamba eneo lilikuwa imechanganya mtaa mwingine wasiingilie, waendelee na utekelezaji wao, kwa sababu kesi iliyokuwa inafanyika ilikuwa ni ya watu wengine, ilikuwa ituhusu sisi. Sasa walikuja kaingilia kwenye eneo letu huko. Mimi nafikiri cha kwanza serikali iliangalia na ichukue hatua, kwa sababu ukiangalia kama yule mzee pale vitu vimetolewa ndani, ameachwa hana pa kwenda na hapakuwa na notice. Unaona, katika mazingira imekuja tu ni kibabe, hakuna kiongozi wote wa serikali ya mtaa, hakuna mwenyekiti, hakuna diwani, hakuna mtendaji. Sasa sijawahi kuona utekelezaji wa namna hiyo.
Aliyeniuzia aliniambia eneo halina makosa yote. Halina makosa, akasema endelea kujenga, mimi nipo, sijafa. Mtu atakaye kuja kubomoa hii nyumba, mimi nitafanyaje? Mimi nitasimamia mimi kama mimi. Umeona? Nashangaa nakuja kubomoa bila samasi, bila nini, bila taarifa, bila uongozi wowote wa mtaa. Ina maana kipindi tunauziana tuliandikishana hadi mwenyekiti alikuwepo. Mbona kwenye kubomoa hajaenda kwenye uongozi? Wanakuja wenyewe. Sheria gani inaruhusu? Tulipewa taarifa. Yule aliyetupa taarifa asema ni dalali sijui wa mahakama. Tukamwambia kama wewe ni dalali wa mahakama, wewe fanya kitu kimoja, umeona? Wewe inabidi ushtakiane na huyu, mimi aliyeniuzia, mimi siwezi kushtakiana naye. Kwa sababu mimi anijui huyo mzee na mimi simjui.
Mimi sina mamlaka kwa sababu wao wana chombo cha moto, sina mamlaka ya kuja kuwazuia. Wananiambia kwamba mahakama imeshatoa idhini. Lakini tukaangalia mzee Maendeleo huyu, kwa nini atesi binadamu hivi wenzake? Umejenga kwa gharama, leo hii uje uende ukabomolewe kwa sababu zipi? Eneo unaona sio la kwake wala sio, yani sijui. Yani mimi nikikuona maeneo nimeshamiliki. Kwa hiyo mimi kile tu kitendo kwa kweli sijafurahia nacho. Yani hiki kitendo kwa kweli tunaomba tu serikali kuu itusaidie kwenye mgogoro huu, iji itoe maamuzi sahihi. Nimeweka nyumba hapa alafu nakuja kuvunjiwa, ule sio taratibu, na hiyo sio sawa kabisa.
Ya mtaani, hata kama ni mahakama lazima itoe mwongozo kwenye serikali ya mtaa, na kama ni eneo ambalo linaleta mgogoro, nafikiri mnaona mipaka inajionyesha, katani zinajionyesha kwamba liko tofauti na maeneo mengine. Toka miaka hiyo 2012 haijawahi tokea kwamba tunakuja kuulizwa kwamba bana, kwa nini umenunua hili eneo, au anatokea mtu yeyote anaweka pingamizi aina yoyote, kwa sababu tulifanya maendeleo mu, tukaweka miti, tukapanda katani na hatimaye nyumba zimejengwa kwa muda mrefu, haijawahi tokea pingamizi ya aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri ni uonevu ambao umefanyika, serikali ijaribu kulizingatia hili kwa sababu itaonekana ni uchochezi ambao unafanyika baina ya mtu mmoja na wananchi ambao wametumia gharama zao.
Yule mzee maendeleo sasa hivi anawauzia tena, akivunjiwa nyumba analipwa hela ili nani nyumba ibaki. Akifika tu anasema nipe milioni 3 hapa, wanatoa na wanatolea kule kule. Kama kweli alitumwa na mahakama, kwa nini wasiwe wasio wanakuja kutolea mahakamani? Wanaandikisha. Huo ni wizi, anatumia ujanja ujanja na nani, analeta watu madalali wa nje nje tu, yani kutisha tisha tu, wamebomolewa. Tunaomba serikali ituangalie sisi, ametutesa, ametusumbua sana.
Mimi pale niliyopigiwa nani hii simu na hao wa kiongozi nilioambiwa na mahakama kwendapo, nilishughulika kwendapo kabisa kwa wale wa kiongozi wale, wakasema ikipatikana siku tutakupigia simu kuja kwenye kukukabidhi lile shamba lako. Na leo imepatikana ile nafasi, wakaja kuja kunifanyaje, wakanipigia simu, ukaepo nyumbani kwenye shamba lako. Nyumba zilizoandikwa ni nyumba ngapi? Nyumba 4 na misingi miwili. Ile ya tano mwenyewe ameshalipia 1,700,000. Wamekuja hapa kuja kunambia hivi, baba, tumepimiwa sisi tu hilo shamba, sasa tufanyaje? Tukulipe hela, tuongeze hela iwe mali yetu.